في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق. هو النبي الأمين له الصعاب تهون، وقوله قول صدق وفعله مأمون. أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء، أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء، فوق البراق سريعا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-mi'raja wal isra'a tadhkiratan wa 'ibratan liman yakhsha wa fitnatan lil kafarati wa man ittaba'a al-hawa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala man lahu al-mathalu al-a'la wa nashkuruhu ala ni'amin la tuhsa. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fa'alun lima yasha. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safiyyul asfiya. Man faqa jami'a al-wara alladhi balagha sidratal muntaha liyuriyahu min ayati rabbihil kubra. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-hunafa wa salamun ala man saddaqa bil mi'raj wal isra. Amma ba'du, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Amma ba'du, nakukaribisha ndugu mtazamaji katika halaka yetu ya pili tutakapokuwa tuizungumzia miujiza ni nini. Miujiza kwa lugha rahisi ambayo kwamba mwanadamu aweza kuielewa ni kitu chochote kisichoingia akilini. Kitu chochote ambacho kwamba chaingia akilini ama chaingia katika ada ya kibinadamu haihesabiwi ni katika miujiza. Lakini kitu chochote ambacho kwamba hakiingia akilini wala hakiingii katika ada za kibinadamu yahesabiwa ni katika miujiza. Lakini yahesabiwa ni katika miujiza ikiwa imefanywa na mtume. Ikiwa imefanywa na mtu mwingine yoyote asokuwa mtume, haiingii ama haihesabiwi ni katika miujiza. Kwa hivyo miujiza kwa definition ya haraka ni kitu chochote kisichoingia akilini, kitu chochote ambacho kwamba hakikubaliani na kawaida na kimefanywa na mtu ambaye kwamba ni katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaitwa miujiza. Ikiwa kuna kitu chochote hakiingia akilini ama kitu chochote kimetoka katika ada za kibinadamu na hakikufanywa na mtume, labda kimefanywa na mtu ambaye kwamba aitwa wali katika salihin, hakiitwi miujiza, itahesabiwa ni karama. Ama ikiwa imefanywa ni kitu haingii akilini ama kitu haingii katika ada na haikufanywa na mtume, haikufanywa na wali, ama haikufanywa na katika watu ambao kama ni salihin, kimefanywa na mtu ambaye kwamba ni katika watu wa maasi, yaitwa ihana, yani kutwezwa, yani kama kudharauliwa vile. Na tutakuja kueleza baadaye kwa kupambanua zaidi tofauti ya miujiza, karama na ihana. Kwa hivyo miujiza ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini. Na ndio hata kuna yule mmoja ambaye kwamba alipokuwa akielezwa kuhusiana na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akielezwa kwamba mazazi ya Mtume wanyama walizungumza, wanyama walitamka kwa kuzaliwa Mtume, mwenyewe katika kutolea hoja akasema kwamba wanyama walizungumza wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo hayaingii akilini, wanyama walizungumza vipi? Sasa mtu anapozungumza hivi waweza kuona kwamba ni kama waponda hoja ya wale wenye kusema wanyama walizungumza, lakini kimantiki kama kibalagha ni kwamba waunga hoja ya wale ambao kwamba walisema wanyama walitamka wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Kwa sababu mwenyewe wasema kwamba wanyama walitamka kivipi? Hili ni jambo aliingia akilini. Tukamwambia naam, kwa sababu ni miujiza. Na aslan miujiza ni kitu ambacho kwamba hakiingii wapi? Hakiingii akilini. Kwa hivyo unapokataa wanyama walizungumza kwa kusema hakiingii akilini, tukamwambia naam, hakiingii akilini kwa sababu ni miujiza. Na miujiza ni kitu chochote ambacho kwamba khariqatan lil'ada, kitu chochote ambacho kwamba kimevunja, kimepita ada ya kibinadamu, kawaida ya kibinadamu, hili jambo huwa iko hivi.
Inapokuja kitu kinyume na tulivyozoea sisi kama wanadamu, kile kitu kinahesabika ni nini? Ni miujiza. Lakini ikiwa imefanywa na nani? Imefanywa na moja kati ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miujiza mara nyingi huwa ni kitu ambacho kwamba ni kina ugumu zaidi, kina ugumu kuaminika ama kukubaliwa na watu ambao kwamba sio waumini ama watu ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapata matatizo makubwa kuamini kwamba kuna kitu chaitwa miujiza, kwa sababu wao wameishi katika ulimwengu wa ada, ulimwengu wa kawaida, lazima mambo yawe hivi. Kwa hivyo mambo yanapokuwa ni tofauti na venye mambo yanafaa kuwa, wao hawaamini. Kitu cha pili ambacho kwamba nataka uelewe, ukishaelewa kwamba miujiza ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini, kitu ambacho kwamba chavunja ada iliyozoeleka ya kibinadamu. Kitu cha pili ambacho kwamba nataka uelewe ni uelewe kwamba miujiza ni vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alipatia mitume yake. Kwa sababu ya nini? Ili kuswadikisha ama kukubali zaidi, ili watu wafuasi wao wapate kuwaamini kwa yale ambayo kwamba wanayazungumza. Yani miujiza ni power ama ni nguvu Mwenyezi Mungu alipatia mitume ili waonekane ni wakweli katika yale ambayo kwamba wanayazungumza. Kama mfano, angalia watu wa Nabii Isa alayhi salam, idh qala alhawariyuna ya Isa hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas sama. Katika miujiza ambayo kwamba Nabii Isa alifanya ama alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamfanyia, ni miujiza ya kushuka meza kutoka juu mbinguni kushuka mpaka chini, meza ya chakula. Na ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wa Nabii Isa wapate kutulizwa katika imani, wapate kuelewa kwamba na kuamini kwamba Nabii Isa ni mtume. Wenyewe walipomwambia Nabii Isa, je, Mola wako aweza kututeremshia meza ya chakula kutoka peponi? Nabii Isa alayhi salam akamwambia, taqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa nyinyi ni waumini, na waache mambo haya ya kuombaomba miujiza na mengine mengi. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Akasema sisi tunataka tu tule kutoka kwa meza ya peponi na tuweze kusadikisha na tuamini kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza na wewe pia ni nani? Ni mkweli. Nabii Isa alipoona kwamba hii miujiza itaweza kuwapatia ithbat, kuwapatia itmiinano wafuasi wake wamuamini Mwenyezi Mungu zaidi na wamuamini na yeye, Nabii Isa aliinua mikono juu akamwambia, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Ndipo Nabii Isa aliweza kuinua mikono juu akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amteremshie meza ya chakula ili ipate kuwa ni Idi kwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao, na wawe ni katika wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile miujiza alipatiwa Nabii Isa na pamoja na mitume wengine wote walipatiwa miujiza kuthubutisha ukweli wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuthubutisha ukweli wao kwa wafuasi wao kupitia nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo moja katika masheikh, Sheikh Yusuf An-Nabhani katika mazungumzo yake akasema, ayyadat khairal wara mu'jizatun kulluha ayatuha bayinatun. Asema ayyadat khairal wara, ilimpa nguvu ama ilimpa nguvu khairal wara, mbora wa viumbe ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'jizatun, yani ayyadat mu'jizatun khairal wara, yani miujiza ilimpa nguvu mbora wa viumbe ambaye kwamba miujiza kulluha zote, ayatuha ni aya, bayinatun zenye kubainisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo miujiza ni vitu haviingii akilini, ni vitu ambavyo kwamba vavunja ada iliyozoeleka ya kibinadamu, na ni vitu ambavyo kwamba wanapatiwa mitume kuthubutisha ukweli wao kwa watu wao na ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Na ndio utaona pia katika miujiza kila mtume alipatiwa miujiza, lakini sio kwamba ile miujiza walikuwa wakipatiwa randomly tu, walikuwa wakipatiwa kiholela holela, la. Kila mtume alipatiwa miujiza, na mara nyingi mitume walikuwa wakipatiwa miujiza kulingana na fitna ya umma ama fitna ya watu wake.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiangalia hawa watu wameonjwa na kitu gani, hawa watu ni shida yao ni kitu gani. Sasa yule mtume wao anapotumwa kwa wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia miujiza yule mtume, lakini anampatia miujiza ambayo kwamba yafanana na ile fitna ambayo kwamba watu wake wameonjwa nayo. Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam, watu wake alipokuwa yuko Misri, watu wa Misri walikuwa wameonjwa na fitna ya sihir, fitna ya uchawi. Na ndio Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salam akapatiwa miujiza kuthubutisha ukweli wake, akapatiwa miujiza ambayo kwamba yafanana kama uchawi, kwa sababu watu wake wameonjwa na nini? Na uchawi. Na ndio utaona alipokuwa akiingiza mkono kwa mfuko akitoa, mikono imekuwa ni beidha, mkono imekuwa ni nyeupe ya ng'ara. Wale wachawi walipotupa fimbo zao chini zikawa nyoka, na yeye pia alipotupa fimbo yake ikawa nini? Ikawa ni nyoka. Mpaka wao wenyewe wakashtuka, wakafahamu kwamba hii si miujiza, hii si uchawi, huu si uchawi, hii lazima itakuwa ni nini? Itakuwa ni uwezo uko juu zaidi, kwa sababu wachawi waliokusanywa pale ni wale wenye daraja za juu kabisa. Sasa itakuwa vipi mtu atatoka mtu mwingine aje kutushinda? Kwa hivyo naona Nabii Musa miujiza yake alopatiwa ni miujiza ambayo kwamba ilikuwa yafanana na fitna ambayo kwamba watu wake walipatiwa. Na ndiyo Firaun alipoona wale wamemsujudia Nabii Musa, wamemwamini Nabii Musa, Firaun akasema innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu ndio mkubwa wenu ambaye kwamba huwafundisha nyinyi nini? Uchawi. Lakini ilikuwa si uchawi, ilikuwa ni miujiza. Nabii Isa alayhi salam, miujiza aliyopatiwa ilikuwa ni miujiza kama ya udaktari. Kwa nini miujiza kama ya udaktari? Kwa sababu watu wa Nabii Isa walikuwa wamepatiwa fitna ya udaktari. Nabii Isa watu wake walikuwa ni madaktari ajabu, walikuwa wametibu maradhi yote ambayo kwamba inapatikana katika ulimwengu isipokuwa sampuli tatu tu. Walikuwa wameshindwa kutibu maradhi ya mbalanga. Mbalanga ni katika maradhi ya skin disease, walishindwa kutibu. Maradhi ya pili ambayo kwamba walikuwa wameshindwa ni mtu anapokuwa kipofu, walishindwa kumrudishia nini? Kumrudishia macho. Na maradhi ya tatu walishindwa kutibu ni mtu anapokufa, walishindwa kumrudishia uhai. Na ndio Nabii Isa alipokuja na miujiza, akaja na miujiza ambayo kwamba zakaa kama udaktari. Yale maradhi ambayo kwamba walishindwa kutibu, Nabii Isa akayatibu. Akatibu mbalanga, akatibu watu ambao kwamba walikuwa ni vipofu, akaweza kuwapa macho, na watu ambao kwamba walikuwa wamekufa, Nabii Isa akaweza kuwafufua kwa amri ya nani na kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wale wote ambao kwamba walikuwa ni madaktari wakaamini kwamba huu si udaktari, hii itakuwa lazima ni katika miujiza ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo tunasema miujiza kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Al-Qur'anul Karim. Kwa sababu watu wa Mtume, fitna kubwa ambayo kwamba Makureish walikuwa wamepatiwa na wameonjwa nayo ilikuwa ni lugha. Makureish walikuwa ni bolagha, walikuwa ni watu wamekunywa lugha, wanaifahamu lugha, wanaijua lugha, haswa lugha ya Kiarabu walikuwa wanaijua nje na ndani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatiwa miujiza ya fitna ya watu wake, akapewa Qur'ani ambayo kwamba imekamilika katika lugha, imekamilika katika Kiarabu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wakati anasoma Qur'ani, Makureishi wanajiuliza, huyu ni kijana twamjua, hajasoma, hajui kusoma, hajui kuandika, imekuwa vipi azungumza lugha sisi tuonea utamu? Yakumbukwa kwamba kuna baadhi ya visa yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa usiku akikaa nyumbani wakati anasoma Qur'ani, kina Abu Sufyan na kina Abu Jahal na kina Abu Lahab, wale maadui zake walikuwa wakija wakizunguka nyumba ya Mtume kusikiza Qur'ani, wakisikia ladha, dhauq, utamu wa lugha ya Qur'ani. Sasa Mtume miujiza yake ilikuwa ni Qur'ani kwa sababu ya nini? Watu wake walionjwa na nini? Walionjwa na lugha. Kwa hivyo kila miujiza alopatiwa Mtume alipatiwa kulingana na fitna ambayo kwamba umma wake walikuwa wameonjwa nayo. Na hapa min tamami alfaida kuna kitu ambacho kwamba tunataka kukifahamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia miujiza ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akiweka. Mfano, idh qala Allah ya Isa ibn Maryama udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi'idhni. Mwenyezi Mungu ameweka biidhni nne. Ya kwanza biidhni, Fatanfukhu fiha fatakunu tayran biidhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa biidhni wa idh tukhriju al-mauta biidhni. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza miujiza ambayo kwamba Nabii Isa ameweza kufanyia watu wake, Mwenyezi Mungu zote alikuwa akisema kwa idhni yangu, kwa idhni yangu, kwa idhni yangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia miujiza ya mitume wengine hakusema biidhni? Kwa Nabii Isa alikuwa akisema biidhni, kwa sababu fitna ya Nabii Isa kwa watu wake ilikuwa ni kuamini Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu. Lakini mitume wengine wote hakuna mtume aloitakidiwa na watu wake kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza miujiza ya mitume wengine, mfano Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam, Nabii Ibrahim alifanyiwa miujiza ya kuweza kufufua ndege wanne ambao kwamba aliwalea. Nabii Ibrahim alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, ya Rabbi nioneshe namna gani unafufua maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, walam tu'min, hauamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ya Rabbi nioneshe moyo wangu upate utulivu, nikiona nitaamini zaidi kuliko ninavyoamini sasa. Mwenyezi Mungu akamwambia fanya kadha na kadha na kadha, kisha waite. Na wale wanyama tayari washakufa, washakatwakatwa, mabawa kando, damu kando, nyama kando. Lakini Nabii Ibrahim alipowaita wakafufuka wote, wakaja kwa Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema biidhni, kwa idhni yangu, kwa sababu watu wa Nabii Ibrahim walikuwa hawajapewa fitna ya kuamini Nabii Ibrahim ni Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu hakuweka biidhni. Lakini Nabii Isa alipokuwa anaweza kumold, anaweza kutengeneza ndege kwa matope, kisha akipuliza ndani ndege akawa hai, Mwenyezi Mungu alisema kwa idhni yangu. Nabii Isa alipokuwa anaweza kuponya magonjwa ambayo kwamba hakuna yoyote anaweza kuponya, Mwenyezi Mungu alisema kwa idhni yangu. Nabii Isa alipokuwa anaweza kufufua walokufa, Mwenyezi Mungu anasema kwa idhni yangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu kusema kwa idhni yangu? Kwa sababu watu wa Nabii Isa walionjwa kuamini Nabii Isa ndiyo Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu alisema kwa idhni yangu ili wasije wakaamini yale anayoyafanya Nabii Isa ni yeye anayafanya, wakaamini zaidi kwamba yeye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ikabidi ame intervene akasema biidhni, kwa idhni yangu, sio Nabii Isa amefanya, ni mimi kupitia will na power yangu ndio Nabii Isa ameweza kuyafanya hayo. Yote haya Mwenyezi Mungu anayasema kuwaonesha wale waloonjwa, walopewa ibtila katika kaumi ya Nabii Isa kwamba Nabii Isa si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna power ambayo kwamba iko nyuma ya Nabii Isa ya ambayo kwamba yamsaidia yeye kufanya hayo ambayo kwamba anafanya nini, anayafanya. Mwisho tukimalizia, tunataka kumalizia na tofauti. Kuna vitu vitatu mwanadamu atakayeelewe, na vote ukiviangalia kwa macho ya kawaida utaona vote vafanana: miujiza, karama na ihana. Hivi vitu vitatu ukiviangalia vote vafanana, lakini vina tofauti. Miujiza tumesema ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini na kimetoka katika ada ya kibinadamu, na karama pia ni kitu akiingia akilini na kimetoka katika ada ya kibinadamu, na ihana pia ni kitu akiingia akilini na pia kimetoka katika ada ya kibinadamu. Sasa tutajua vipi kwamba gani ndiyo gani? Tumesema kitu chochote ambacho kwamba akiingia akilini na kimetoka katika ada ya kibinadamu na ni mtume amefanya, ndio inaitwa miujiza. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kwamba akiingia akilini na kikawaida ya kibinadamu hakiwezekani, lakini kimewezekana, na alofanya ni nabiyun ama mursalun, hii yaitwa miujiza. Ama kitu chochote ambacho kwamba akiingia akilini na kimetoka katika ada ya kibinadamu, lakini hakikufanywa na mtume wala hakikufanywa na nabii, kimefanywa na mtu katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii yaitwa karama. Ama kitu ambacho kwamba hakiingia akilini na vile vile kimetoka katika ada za kibinadamu na haikufanywa na mtume wala haikufanywa na katika waja wema wa Mwenyezi Mungu, imefanywa na mtu ambaye kwamba ni asi, yani mtu ambaye kwamba ni wa maasi, lakini akaweza kufanya kitu kama miujiza ama akaweza kufanya kitu kama karama, ile inaitwa ihana. Mfano wake, mfano kama wa Dajjal. Dajjal sio mtume, Dajjal sio mcha Mungu, lakini atakuwa na baadhi ya vitu ambaye kwamba atakuwa anayafanya haviingia akilini Na pia vimetoka katika ada ya kibinadamu. Sasa Dajjal asije akafanya mambo kama yale yasoingia akilini na yalotoka katika ada za kibinadamu ukadhania ni miujiza. Sio miujiza, kwa sababu Dajjal sio mtume. Ama ukadhania ni karama, sio karama, kwa sababu Dajjal sio wali wala sio katika salihin. Anaingia katika ihana. Ihana tafsiri yake ni kutwezwa, kudharauliwa. Ndio moja katika maimamu wakubwa al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad akatueleza sisi kwamba waqad taka'u litawaifa min al-maghrurina istidrajan lahum wabtilaan lidha'afati al-mu'minina minhum wa hiya fi haqqihim ihanatun laysat karamat inma takunu karamat idha dhaharat ala ahli al-istiqamati. Asema waqad taka'u, saa zingine huenda ikatokea kwa baadhi ya vikundi ambaye kwamba maghrurin, wameghuriwa, wameonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istidrajan, hali ya kama kujaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupatiwa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istidrajan lahum wabtilaan lidha'afati almu'minina, na vile vile kwa kupatiwa mitihani wale wenye kuwaamini wao. Wa hiya fi haqqihim ihanatun, na hizi sio miujiza wala si karamat, bali ni ihanat, laysat karamat, hizi hazihesabiwi ni karama. Inma takunu karamat, hakika si lingine karama itakuwa idha dhaharat ala ahli listiqamati, karama yapatikanwa inapodhihiri kwa watu wenye istiqama, watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu, watu wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, ndio inakuwa ni karama. Na ikiwa mtu ni mtume, inatoka kwa karama inaingia katika nini? Katika miujiza. Hii ama haya tuliyozungumza ndio yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuyazungumza, kukubainishia wewe tofauti ya miujiza, karama na ihana. Miujiza ni mambo yalotoka akilini, yalovunja ada ya kibinadamu, lakini yamefanywa na mitume. Karama ni mambo yalotoka akilini, yamepita ada za kibinadamu, lakini yamefanywa na salihin. Ama ihana ni mambo yametoka pia akilini, yametoka katika kaida ya kibinadamu, lakini yafanywa na mtu katika watu ambao kwamba ni maghrurin, watu ambao kwamba wameghuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamewapatia ule uwezo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwahadaa. Mwenyezi Mungu anawahadaa ili wafike mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwaangamiza. Inshallah, kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza yawe ni mambo ambayo kwamba yametoka ndani ya nyoyo, ndani ya moyo kuingia ndani ya nyoyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuelewa yale ambayo kwamba tunayazungumza sisi wenyewe na wale ambao kwamba wanasikiza. Inshallah, katika halaka ya tatu Mwenyezi Mungu akitupatia afya na uzima, tutazungumzia miujiza kubwa zaidi ya mtume ni gani. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.
في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق. هو النبي الأمين له الصعاب تهون، وقوله قول صدق وفعله مأمون. أجب نداء السماء.